Ongeza fedha zinazotolewa na serikali ili kufadhili masomo ya sekondari, ajira kwa walimu zaidi na marekebisho ili kuboresha mtaala wa umilisi CBC ni baadhi tu ya ahadi chungu nzima alizotoa Rais William Ruto alipokuwa anaratibu mipango yake ya kuleta mageuzi katika sekta ya elimu. Miaka miwili tangu kuapishwa kama rais. Je, ni vipi alivyoafikia katika sekta hii muhimu? Serfine Achieng’ Ouma anazama ndani ya sekta ya elimu chini ya utawala wa Rais Ruto.
We must get it right.
Alipokuwa akifanya kampeni ya kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa Kenya,
Yaani mnasema bottom up.
William Ruto alitoa ahadi chungu nzima za kuboresha sekta ya elimu. Mabadiliko yaliyotarajiwa kuhakikisha viwango vya juu vya elimu na kupunguza gharama ya masomo. Kulingana na Daktari Emmanuel Manyasa, ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya elimu, japo ahadi za Ruto zilifaa kwa wakati huo, serikali yake haijaweka mikakati ya kuridhisha kurejesha hadhi ya sekta hii muhimu ambayo ilikuwa tayari inachechemea.
The problem is that they made huge promises. They made people think that after 2022 we will enter the land of milk and honey. And they either did not have a full understanding of the extent of the problem, or they had that understanding, but they just wanted to win election and they didn't care what happens after that.
Utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu ulikuwa ajenda kubwa wakati wa uchaguzi uliopita, Rais Ruto akiahidi kulainisha mfumo huo.
The issues that have been identified by teachers, by parents, by students and other stakeholders can be subjected to a robust public conversation.
Wiki chache baada ya kula kiapo cha rais, Ruto aliteua jopo la wataalam 42 ili kupiga msasa mfumo huo mpya wa elimu na kuratibu njia mwafaka ya kuufanikisha, kando na kutoa mapendekezo mengine ya kuboresha sekta ya elimu.
I am very happy that we now have a credible plan.
Manyasa hata hivyo amelikosoa jopo hilo kwa kupendekeza kuwa wanafunzi wa sekondari msingi wasomee katika shule za msingi.
There's no space in the primary schools where these children are. There are no teachers in those schools to teach them. There is space in secondary school because there will be one empty class after the current Form 1 moved to Form 2 and there is no new Form 1.
Jopo hilo aidha lilipendekeza mfumo mpya wa kutoa ufadhili wa elimu ya juu, mfumo ambao umekosolewa vikali baada ya maelfu ya wanafunzi kuwekwa kwenye vikundi ambavyo haviambatani na uwezo wa kifedha wa familia zao.
We want to see that a vulnerable student is placed in band 1 where they exist. A student that has capacity to pay has to be placed in band 3.
We are going to fight on. This is just a postponement of a matter that we are giving the government the last chance.
Tunataka pesa pap.
Uhaba wa walimu na kupuuzwa kwa mkataba wa makubaliano kati yao na waajiri wao TSC ni baadhi ya masuala yaliyowafanya kugoma muhula wa tatu wa mwaka huu ulipoanza, tukio ambalo lilisambaratisha shughuli za masomo kwa takriban wiki moja.
We have deputy principals serving in acting capacity, and they don't want to be told. They don't even want to pay them special allowance.
Siku chache baada ya walimu kurejea kazini, wahadhiri wa vyuo vikuu nao pia wametishia kugoma na kutoa ilani ya siku 7 iwapo serikali haitatekeleza mkataba wao wa makubaliano wa mwaka 2021-2025. Anapoanza mwaka wa tatu chini ya uongozi wake, Rais William Ruto ana kibarua kigumu cha kutekeleza ahadi alizotoa kwa Wakenya kuboresha sekta ya elimu, sekta aliyotarajia kwamba itaziba mwanya kati ya matajiri na maskini na ambayo ingesaidia kuendeleza ajenda ya maendeleo nchini Kenya. Serfine Achieng’ Ouma, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.